Waislamu katika kila jambo linalotokea sisi tuko nyuma, maendeleo yoyote. Angalia leo hakuna silaha kali ambayo inastahiki kila mwanadamu leo amiliki kama media. Sisi ndio tuko nyuma kabisa. Nyinyi mwadhani mtawafikia hawa watu kinamna gani? Nyinyi binadamu sampuli gani Waislamu? Kwani nyinyi binadamu wa kivyenu? Nyinyi si wanadamu mnaoishi katika hii ardhi dunia inayoitwa dunia? Mwadhani kama hatufuati vigezo vya dunia inavyokwenda tutafika watu walipofika?
La, hawezi Sheikh.
Ndugu zangu, sisi tunajivunia tuna kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Qur'an ni kitabu cha watu kufanya research, cha watu wasome wajiulize maswali.
Hey.
Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab liqaumin ya'qilun liqaumin yatafakkarun liqaumin yasma'un falyanzur al-insan afala yanzurun.
Yani.
Hizi ayat wallahi za sheria, fanyeni research. Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, hamumwangalii ngamia alivyoumbwa. Sisi Waislamu tulimwangalia ngamia alivyo, tukaanza kutofautiana kwenye hadithi ya Mtume kuwa munapokwenda kusujudu musiende kama anavyokwenda ngamia. Tuanze na magoti, tuanze na mikono. Lakini Mungu aliposema tazameni ngamia, ilikuwa tumtazame yule ngamia kwa macho ya mazingatio. Mungu ametuachia sisi, sio kuangalia hivi. Hebu tafuteni mutafiti, huyu ngamia ana nini, mufike pale mahali yastahiki mufike. Wakaja wengine wakafanya huo utafiti. Walipoambiwa tazameni muangalie mbingu, watu walijitahidi mpaka wakaenda huko juu. Sisi tusubiri kila mwezi kugombana, mwezi umeonekana hakuonekana, vita Waislamu. Mungu anapotaka sisi tuzingatie au tutazame, si kwa macho haya, ni kwa macho ya utafiti.
Hii ni TV Imaan Tanzania.
Ndio.
Elimu bila mipaka.